Na ndugu watazamaji wa channel yetu ya Mwana Weka ya TV, kama unavyoona hapa ni kipindi cha siasa ya leo ambapo kila wakati unakuwa nami ni Roger Seko Rafael nyuma kamera ukiwa na GBM, na wakati unakuwa ukifuata kipindi hichi kwenye channel yetu ya Mwana Weka TV ni muda mwafaka ambao unakuwa unajua nini siasa ambayo inakuwa ikizungumziwa haswa wakati tuko katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya uchaguzi kupita na mengine mengi sana. Na kila wakati napoanza kipindi hichi na kuomba ukuwe na jabone kwenye channel yetu ya Mwana Weka TV, ikiwa ni kwenye platform zote YouTube, TikTok, Instagram, kote hata Facebook utapata ni Mwana Weka ya TV. Endelea pamoja nasi na mwaliko wangu leo, kwanza bila kukawia, ni Bwana Ruakirwa Maganya Feli ambaye ni katibu tendaji wa chama cha kisiasa cha PNR cha Mheshimiwa Delphin Kyubwa, na atakwenda kujua mengi sana ambaye atakwenda kujieleza zaidi ili mimi nisiwe msemaji zaidi kuliko yeye. Nadhani tutakuwa ndani ya studio hii ikiwa ni mara ya kwanza kumkaribisha ndani ya studio hii mwenye mwaka wa 2024 ambapo itakuwa kabisa ni turi ya kwanza kumuona mwalikwa wetu huyu ambaye atakwenda kuzungumza naye mawili matatu kuhusu siasa ya leo. Jambo kwanza na karibu ndani ya studio leo.
Asante, jambo bwana journaliste.
Ndio. Na karibu tena ndani ya studio yetu ya Mwana Weka ya TV.
Asante, tunakaribia na Mungu awabariki.
Ndio. Asante sana. Ndugu mtazamaji, mada yetu tutazungumzia leo ni umuhimu gani wa wanasiasa kugombea ndani ya vyama vya nyumbani. Objective inakuwa ni nini na inasaidia nini haswa wale wafanya siasa kugombea mchama cha kunyumba. Na nadhani hapa mwaliko wetu wa leo atatueleza zaidi kuhusu chama ya PNR. Chama PNR inaweza tukatueleza ni chama kimeundwa na nani na kilianza wakati gani na kwa sasa mnakuwa aje hali ya chama cha PNR?
Asante ndugu journaliste.
Ndio.
Acha kwanza nisalimie watu wote ambao wanatufata.
Ndio.
Mimi ni Rwakira Maganya Felix, niko secrétaire wa chama cha PNR Uvira.
Ndio. Ndio.
Mimi kabisa mi nahusika na hiyo secrétariat pale, na umeuliza swali kusema kama chama chetu cha PNR, Parti National pour la Reforme, kimeundwa na nani?
Ndio. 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 Ndio.
Chama cha PNR kimeundwa na Mheshimiwa Delphin Kyubwa Bugigi, ndiye kabisa président wa chama na ndiye fondateur wa chama cha PNR ku niveau national.
Ndio. Ndio.
Nikisema niveau national, donc Mkongo, mu République Démocratique du Congo yote, yeye ndiye anachapeauter chama cha PNR, Mheshimiwa Delphin Kyubwa Bugigi.
Ndio. Ngazi ya kitaifa. Ndio. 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 Ndio.
Chama cha PNR kilianza wakati gani?
Ndio.
Swali nzuri sana.
Ndio.
Chama cha PNR kimeundwa mwaka wa 2010, tafadhali 2010 ndio chama cha PNR kimeundwa na huyu mheshimiwa ambaye ninayemsema, Delphin Kyubwa Bugigi.
Ndio. Ndio. Yani 2010, ndio. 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 Ndio.
Wakati chama cha PNR kinaundwa mwa hiyo mwaka, mu 2011 kunakuwa élection ku niveau yetu hapa Uvira.
Ndio.
Mu 2011 tukapata député national.
Ndio. Ndio.
Ku députation provinciale, sie bote tuko Mkongo, tuliona gisi bilipitika député province haikukuwaka élection ku province, bale bakaendelea, bakamaliza mandat na bale ili ikatubidi sie kama vile PNR kwa kisi tulikuwa na préparer ku zingine mafasi ku province, kugombea ku province, hatukugombeaka tena jua kukuwa élection, lakini tulipata ku niveau national, tulikuwa na mheshimiwa Espoir Bulangalire
Ndio. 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 Ruhigita.
wa Ruhigita, ni ambaye alikuwa mwanabunge wetu mchama cha PNR.
Ndio. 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 Asante sana. Nadhani wandugu watazamaji umeelewa zaidi kuhusu chama PNR na mada yetu leo tunazungumza umuhimu wa wanasiasa kugombea chama cha kunyumba. Nadhani chama cha PNR ni chama cha kunyumba kufuatana na jinsi kimeundwa na Delphin Kyubwa. Nadhani ndio hivyo.
Ndiyo.
Ndio. Na kwa upande wako kuna kwa umuhimu gani wa mfanya siasa na postile mu chama cha kunyumba? Ili tuanze mada yetu.
Asante kwa swali, swali nzuri sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unajua kwa sisi kwa mila ya Kifuliru, mila ya Kifuliru inasema kama mwenye nasongeaka kwenye iko kwabo Anaachaka jasho kule.
Ndio. Ndio. Ndiyo.
Lakini mwenye anasongea kwabo kunyumba mwabo munyumba na jasho na nini, unakuta na ile nyumba iko na changamoto, sababu ni nyumbani. Lakini ukisongea kule kwenu unasongea kule utaacha na jasho kule na vingine unaacha kule, unajileta wewe mwenyewe. Ni kusema kama position ya kusema kama mtu agombeye mchama cha nyumbani ni mzuri sana.
Ndiyo.
Uzuri wake ni gani? Unaona kama siasa ya leo inaenda na mlengo wa vyama.
Ndiyo.
Na vyama vina maregroupement.
Ndiyo.
Unaenda jikuta weye chama chenye uligombea amo swate ni chama cha siyui cha province gani ya umu Mkongo, lakini haiko ya Sud Kivu precisement, haiko ya hapa kwetu, tuseme hapa kwenye tuko Uvira.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Unaleta chama unaitia hapa, unagombea mwa ile chama.
Ndiyo.
Kuna kuwaka siyui kama na wewe uliviona kwa ile mapicha za kampeni.
Ndiyo. Ndiyo.
Unatia picha yako wewe sawa vile mgombea, unatia na picha ya mwingine yulu ya kichwa yako.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ni sawa satellite yenye iko na kucontrôler binye utafanya.
Ndiyo. Yaani nafanya yote kupitia mamlaka ya mtu fulani.
Ah, voilà, ile satellite njo iko na kucontrôler.
Ndiyo.
Juu hauna mamlaka ya kufanya na ile satellite ingali pale iko na contrôler weye.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa unaenda jikuta na mwenye iko na kucontrôler haiko wa nyumbani, seke vyote vitatumika uko na mtumikia ni yeye.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Juu hautafanya kitu na hauyamuuliza.
Ndiyo.
Hapa Uvira vyama vinashamiri sana ni PNR, Arsen, ndivyo vyama vinashamiri hapa, vyama vya nyumbani.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Lakini pamoja na ile kuko vingine vyama vya nyumbani vyenye viko hapa, japo havikushamiri sana, lakini navyo ni vya nyumbani.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Tuko na ingine vyama vya nyumbani sawa vile APDM.
Ndiyo.
APDM nayo ni hapa nyumbani,
Ndiyo.
na vingine.
Ndiyo. Asante sana. Ili tusiwe mrefu zaidi. Na eske kandidati ambaye anagombea hapa nyumbani, lakini wa raia wanamchagua hapa, aligombea mchama ambacho sio cha hapa nyumbani. Je, inawezekana anaweza akapenda maendeleo lakini kupitia chama ile chama kinamfanya kama asilete maendeleo katika maeneo ambayo anakuwa alizaliwa huko na alikomalia huko?
Bwana journaliste, njo ile nilitoka kukuambia kama ile picha uliona pale yulu ya ule kandidati njo vyote.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Nilitaka nikwambie hivi.
Ndiyo.
Leo tuko na tarajia wagombea
Guvernora.
kwenye gouvernorat, kwenye Sena na nafasi zingine.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Musimamo yenye iko kuvyama leo tulipitisha bangapi?
Ndiyo. Ndiyo.
Eske tutadécrocher ile poste?
Ndiyo.
Sasa unaenda jikuta kunaweza kuwa watoto wa nyumbani ambao walikuwa nao na shauku ya kupostuler, lakini akienda jikuta hata kama nilikuwa na ile shauku ya kupostuler, lakini mubale benye balipita bale banabunge bote hakuna wa chama cha nyumbani mwenye alipita.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa mimi ndaenda, nani atanichagula?
Ndiyo.
Juu mwenye iko na mot d'ordre pale ni ile satellite yake alitia pale. Ule mwenye chama, autorité morale wa parti, njo iko na mot à dire.
Ndiyo.
E bwana, weye tunaona utasindikiza candidate fulani, point.
Ndiyo.
Lakini kama ni wa nyumbani, chama cha nyumbani, tunapitisha wabunge wetu wa nyumbani, kunajitokeza mwingine wa nyumbani atagombea kwa ile maposte zile zile tunatoka kusema saa hii.
Ndiyo.
Tunaona kama itatuavantage kupitisha ule mtu direct, sababu tulipitisha mwanabunge wa chama cha nyumbani, na ule mwingine mwatagombea comme gouverneur naye ni wa nyumbani, ule mwenye atagombea comme sénateur naye ni wa nyumbani.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Anaenda kuta kule kuko wabunge wa nyumbani wa vyama vya nyumbani, hapana vyama vya kusema kama ba autorité morale mpaka atoke Kasai mfano atoke Equateur, ndio iko nakuya mpatia mot d'ordre.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
E bwana, anasema mwenye tuko naye ni fulani, na hautabisha, hauko wenjo mwenye, hauko autorité morale wa chama, haiko chama yako, na nakwambia twende hivi, unaenda mwa ile mwa ile mambo, bwana journalist.
Ndiyo. Na ni mbinu gani ambazo wale ambao wanakuwa viongozi wa vyama vya kisiasa wanapaswa tumikisha ili chama cha nyumbani kipate kushamiri? Kwa sababu unakutanisha kuko wakati wanasema kaseme gouvernement ikitoka inatakiwa baangalie wakandidati walikuwa wangapi wangapi mkila province, lakini kama chama cha nyumbani kikuwa na kinaikala tu, tutoshe mfano kama Uvira tu, je, unadhani kwamba kinaweza kaendelea kweli?
Bo, vyama vya nyumbani, chama haiwezi kuwa ya Uvira tu.
Ndiyo. Ndiyo.
Chama iko ni national.
Ndiyo.
Chama inapaswa kuingia Mkongo mzima.
Ndiyo.
Sasa sisi wa vyama vya nyumbani tuna avantage gani ama tuna faida gani kule kwingine na sie tunabeba chama?
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Tuibebe Tanganyika, tuibebe Kasai, tuibebe Katanga, tubebe fasi zingine, chama yetu itoke hapa nayo iende mwa zile nafasi.
Ndiyo. Ndiyo. Lubumbashi, Katanga na Ndiyo. Ndiyo.
Ni mzuri sana. Juu ya nini? Kule kwenye chama inaenda ni mtoto wa nyumbani ndio ataiongoza naye.
Ndiyo. Ndiyo.
Bale ba député benye atapita na mwa ile chama kule, nao watakuwa nafuata mot d'ordre ya nani?
Ndiyo.
Ya ule autorité morale wa chama.
Ndiyo.
Unaona avantage sawa vile tunasema mkanisa cha kumi.
Ndiyo. Ndiyo.
Cha kumi ya chama itaenda wapi? Itaenda fanya kazi wapi? Itaenda fanya kazi kama ule autorité morale iko na bonne volonté, itaenda fanya kazi kwabo kunyumba. Ndio kwabo.
Ndiyo.
Ile cha kumi napaswa kwenda kujenga kule kwabo.
Ndiyo. Asante sana. Na unadhani ya kwamba ni nini natumanaka wakati wa kampeni? Tunaona wakati baada ya uchaguzi machama zime nyingi zinakuwa zimepotea, lakini wakati wa kampeni zilikuwa ziko nyingi. Ni nini natumanaga hii? Je, ni wanakuja tafuta sauti za raia ama aje?
Bila kufichana, bwana journalist, wakati wa kampanye machama zinakuwa mingi.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Zinakuwa mingi juu ya nini? Ni kuya kutafuta zile masauti za raia.
Ndiyo.
Unaona sie Mkongo, gouvernement yetu ilikosea Wakongomani.
Ndiyo. Kivipi?
Haikuwafunza sheria.
Sheria na wakati katiba nchi wanakuwa wako nayo.
Katiba wako nayo wasomi.
Ndiyo.
Na katiba wako nayo kuzile ngazi za juu.
Ndiyo.
Ukiambia mtu wa chini katiba, hajui katiba ni nini.
Ndiyo.
Hata mimi mwenyewe nikifungwa, sijui sheria, sijui kule kwenye mimi naenda.
Ndiyo. Ndiyo.
Sijui naenda jitetea kitengo gani.
Ndiyo.
Unaona?
Ndiyo.
Sheria inasema nini? Juu sikufunzwa sheria.
Ndiyo.
Lakini kama tungelifunzwa sheria, katiba ya Kongo inasema nini?
Ndiyo.
Kisha kujua katiba inasema nini, tujue sasa mwanabunge ni nani na mwanabunge ana kazi gani na nini inatuma mwanabunge aende kule
Ndiyo. Ndiyo. Ku parlement na
ku parlement na kutetea raia.
Ndiyo.
Unaona?
Ndiyo.
Sasa unakuja jikuta wakati ya kampeni chama zinamwangika za mingi, wamoya wanakuya juu na mie nisikilikane,
Ndiyo.
Ni badipe ule marupurupu sawa kama ni bwa kampanye, nitie mfuko, binaishia pale.
Ndiyo.
Na wengine wanakuya na avec objectif, mi natuma hii parti yangu ende kule pour que idécroche mavoix zie zinisaidie mparti yangu.
Ndiyo.
Surtout hii wakati ya masei, voix zinatoka hapa Uvira zinaenda pitisha mutu wa Equateur.
Ndiyo.
Voix ilitoka Uvira inapitisha mtu wa Equateur, o tulieneza sei ku niveau national,
Lakini candidate hapa kupita mmoja.
Candidate wa hapa hakupita na inapitisha wa Equateur.
Ndiyo.
Voilà les inconvénients ya kuleta machama par rapport ya kusoutenir machama chama za nyumbani.
Ndiyo. Ndiyo.
Tuzisapoti kabisa ziwe kilo.
Ndiyo.
Tunaenda leta zingine pour que tuwe na wamwangia ebo.
Ndiyo.
Ewana, si tulipata hivi, mweye mwende.
Ndiyo.
Si tunabakia ni pale pale.
Ndiyo.
Lakini tukisoutenir vyama vya nyumbani tutakuwa na nguvu. Angalia kwanza benzetu hapa wa Bukavu hapa.
Ndiyo.
Bukavu hapa, hizi zone za Kabare, Walungu, consort.
Ndiyo.
Unaona? Bana support vyama vya kwao, wanavisapoti mzuri sana.
Ndiyo.
Na hautasikia kama kuko wakati moya ile vyama vyao ilikosa wanabunge.
Ndiyo.
Hapana. Sababu gani? Ewo banayua kusapoti vyama vya nyumbani, lakini si hapa Uvira tungali chini sana, tungali nyuma juu ya kusapoti vyama vya nyumbani.
Asante sana. Na ili tupate kwenda kufika kwa mwisho kumalizia kipindi chetu cha siasa leo, Hali ya siasa kwanza ya chama ambacho kwa sasa unakuwa kama vile katibu tendaji, chama cha PNR inakuwa aje? Je, unadhani ya kwamba kweli raia wanatakiwa kuiunga mkono na waunge kweli chama cha nyumbani mkono kufuatana na mlengo wake Delphin Kyubwa ama aje?
Asante sana bwana journaliste.
Ndiyo.
Sisi tunapendaka kusema kweli.
Ndiyo.
Lakini ukweli kila mara haukubalikaki.
Ndiyo.
Lakini kama watu wa Uvira wangekuwa na macho ya kuona, waunge PNR mkono.
Ndiyo. Ndiyo.
PNR iko na vision ya mzuri yenye inaweza leta mabadiliko hata Mkongo nzima inaweza badilisha.
Ndiyo.
Lakini tukirudia hapa kwetu Uvira, unakuta watu habayaona, hawayafunguka macho juu ya PNR.
Ndiyo. Wengine wanasema kwamba hakuna kitu kiongozi wao wa chama ashakafanya Uvira, hakuna chochote.
Voilà.
Je, Delphin Kyubwa kuna kitu ashafanya kama vile cha maendeleo katika mji wa Uvira?
Normalement katika mji wa Uvira amekwisha kufanya miradi naweza sema sawa sawa mbili.
Ndiyo.
Na ile mbili ya muhimu kwanza ni hii university analeta hapa ya ITC.
Ndiyo.
Batoto asisemi tu batoto batanisikize kusema vijana wajifunze teknoloji mpya Ya kisasa.
Ndiyo. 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 Ya kisasa. Ndiyo.
Sasa ile teknoloji njo iko na ulimwengu wa leo inatembea na teknoloji.
Ndiyo. Ndiyo.
Kama hauna teknoloji ni kama bure.
Ndiyo.
Lakini ameona umuhimu wa teknoloji anaileta hapa kwetu.
Ndiyo.
Projet yake ya pili na ndio ilikuwa ya kwanza.
Ndiyo.
Iko na projet ya ile ya kusaidia wale ba mama bachuruzai ba ndagaa.
Ndiyo.
Iko na Kadersa, anapana mkopo kwa wale ba mama banafanya uchuruzi.
Ndiyo.
Alors iko na maferme hapa Kawizi. Kawizi iko na maferme za nguruwe, iko na ferme ya mbuzi, iko na ferme ya kuku, iko na ferme ya mabata, masungura, vyote viko pale.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa na wale watu biko na bénéficier ni nini? Habaseme seme unachunga hii mbuzi kizala mara pili mara tatu sawa, gisi mila yetu inasema ndio utakuya pata yako.
Ndiyo. Ndiyo.
Hapana, ni kumwezi analipiwa yake anaenda.
Hapana, Ndiyo.
Kumwezi banakulipa zako, unasaidia jamaa.
Ndiyo.
Ile miradi iko pale.
Na état ya parti kwa sasa iko aje? Chama cha PNR ambayo ni chama cha nyumbani.
Chama cha PNR kwa leo kina mlengo mzuri.
Ndiyo. Ndiyo.
Japo tunaweza kuwa tulishindwa, lakini chama cha PNR kina mlengo mzuri kwa leo.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa ngambo ya hapa Uvira PNR ina mlengo mzuri. Na kingine utajua bwana journalist.
Ndiyo.
So unaona mavyama vyote ilikuya hapa na jasho ya mingi.
Ndiyo.
Ukienda sasa kubarabara, wendo hesabie sasa kulibakia parti ngapi zenye zingali na biro hapa.
Ni ndogo sana.
Utaona. Lakini PNR depuis 2010 mpaka leo haiyafungaka biro.
Ndiyo. Ndiyo.
Na mwatakwambia kama PNR shakafunga biro, ule mtu anakudanganya.
Ndiyo.
Ni vile bwana journalist.
Neno lako la mwisho, kama vile neno la mwisho tupate kumaliza kipindi cha siasa leo. Unaweza kuwa neno gani la kusema kwa wale ambao ni wafanya siasa na wale raia ambao watatufuata kwenye channel yetu Mwana Weka TV kuhusu chama cha nyumbani? Nini kama neno la mwisho, kama vile za kama shauri na vile vile neno kwa wale wa raia ambao waliwachagua, huenda kuwachagua wakati wa kampeni za uchaguzi hata ukamalizika hivyo?
Asante sana bwana journalist. Neno yangu ya mwisho, nataka kuambia raia ya Uvira.
Ndiyo. Ndiyo.
Waje tushikane mkono mu vyama vya nyumbani.
Ndiyo.
Hususan chama chetu cha PNR.
Ndiyo.
Waje wale wa cadre ambao walikuwa mwingine vyama yenye iko hapa Uvira.
Ndiyo.
Nao na waalika waje mchama cha PNR, chama cha nyumbani.
Ndiyo.
Tushikane mkono, tusukume chama chetu mbele.
Ndiyo.
Mu élection yenye takuya bataona gisi tutachapa.
Ndiyo.
Tutachapa.
Ndiyo.
Unasikia watu leo biko na materme aseme mulichana mulichana.
Ndiyo.
Normalement PNR lichana.
Ndiyo.
Lakini tuna mlengo wa kushona.
Na msimamo ungaliki pale pale.
Msimamo ingali pale pale, tulijua tulichana, lakini tutashona.
Ndiyo. Ndiyo.
Tutashona kabisa.
Ndiyo, tunakushukuru sana. Ongeza, unaweza kuongeza twende.
Naweza kuongeza kusema kama bale batazamaji ambao wenye watatufuata
Ndiyo. Ndiyo. Fuata kwenye. Ndiyo.
Na waita nao waje waadhérer mu chama cha PNR.
Ndiyo. Ndiyo.
Mheshimiwa Delphin alikuwa anasema hivi, mimi kwenye ndatoa sauti za mingi, salikuwa mgombea, mimi kwenye ndatoa sauti za mingi, bale batu napaswa kubashukuru na projet fulani.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Muradi yangu ya kwanza ndaibeba pale, hata na familia yangu ndaweza kwenda kuishi nao pale.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Lakini kwa bahati mubaya aliweza kosa.
Ndiyo.
Na haiko mubaya juu ile nayo inatuprépare mu façon zingine.
Ndiyo.
Ni kutaka kuambia kama kwenye alitoa voix za mingi hapa Muvira ni ngambo yule ya Runingu, fasi moja wanaita Kitija.
Ndiyo. Ndiyo.
Kitija pale alipiga kabisa sauti za mingi.
Ndiyo.
Na hii semaine tuko naenda shukuru wale watu ambao walimpatia zile sauti.
Ndiyo. Je, na ulikuwa mgombea katika chama hicho?
Mimi sikukuwa mgombea, bwana journalist.
Ndiyo. Tunakushukuru sana kwa muda wako.
Asante. Mimi ndio nawashukuru zaidi.
Asante sana. Ndugu mtazamaji, na ni hapa ndipo tunatamatisha kipindi cha siasa leo, ambapo leo tumezungumza kuhusu umuhimu wa wanasiasa kugombea ndani ya vyama vya nyumbani. Umesikia kuna chama cha nyumbani ambapo hapa mjini Uvira kuna kwa chama cha APDM, Arsene, PNR, ni chama ambacho ni chama cha hapa nyumbani. Kama vile ulivyosikia mwaliko wetu amesema kwamba inatakiwa kuunga mkono vyama vya nyumbani ipate kuendelea na maendeleo ipate kurudia pale nyumbani ambapo kunapatikana hicho chama. Umesikia mengi sana, na niite mimi Roger Seko Rafael. Mwaliko wangu leo alikuwa ni bwana Ruakira Maganya Felix ambaye ni secrétaire exécutif wa chama cha PNR mjini Uvira. Nyuma kamera alikuwa na GBM. Endelea kujiabonner na kusubscribe kwenye channel cha Mwana Weka TV ili kuwa kwanza kila wakati kupata vitu vyetu vya mpya, ikiwa ni kwenye TikTok, Instagram, YouTube na Facebook, utapata tu Mwana Weka TV. Asante kwa muda wako.